Na James Samuel ni mwandishi wa habari kutoka kituo cha television cha Azam TV, lakini miongoni mwa waandishi zaidi ya 30 ambao wametoka Dar es Salaam kuja kuisupport timu ya taifa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Kenya wa kuwania kufuzu kucheza CHAN. James, hongera kwanza kwa kujitoa kutoka Tanzania kuja Kenya kuisupport timu yako.
Asante sana, hongera na wewe pia.
James, Taifa Stars inasonga hatua inayofuata kwa maana ni hatua moja kufikia fainali. Kwanza una nini cha kuzungumza? Ni miongoni mwa waandishi ambao tumekuona una furaha na ukishangilia, tumeona umekimbia kumbeba Kaseja kama shabiki wa kawaida, kitu ambacho hatujazoea kukiona ukifanya. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na ushindi huu?
Timu ni ya kwetu na tunatakiwa sisi ndio tujitoe kwa ajili ya timu. Kwanza kwenye issue yako ya kwanza ya sisi kufanikiwa kufuzu kupita kwenye hatua hii na kusubiri hatua moja tu ambayo ina michezo miwili, tukifanikiwa kupita tunaenda tena kwa mara ya pili. Ni historia. Unajua mimi nasemaga kila siku kama tulicheza michuano ya vijana tunatakiwa tusogee tucheze michuano mingine ya AFCON mikubwa. Tunatakiwa kila mashindano tuendelee kuwepo. Tukiendelea kuwepo inamaanisha ndipo ambapo tutaanza kupiga step ya kusogea wenzetu walipo. Mwamko ni mkubwa, waandishi wameamua kujitoa na jambo lilikuwa kubwa na lilikuwa zuri. Tumeona Kasarani ilikuwa ina watu, haikujaa, ile ilikuwa na watu wengi. Waandishi pamoja na mashabiki wachache wa Tanzania waliweza kuwasimamisha wale kwa dakika 90 mpaka wakati ule wa penalty. Tukizungumzia tukio langu la kumfuata Juma na kwenda kufanya, kwa sababu nilikuwa na mashabiki, nilikuwa nimekaa sehemu fulani hivi ambayo kuna Wakenya wengi, mimi nilikuwa na bendera yangu ya taifa. Wakati mpira umeisha, nikawaambia yule anaitwa Juma Kaseja Juma, katika penalty 5 anacheza penalty 3 hapa kwenye huu mchezo. Wakaniambia ilikuwa zamani, nikaambia sawa, lakini hakuna kijiji ambacho kitakosa wazee. Penalty ya kwanza wale si tumefunga, Erasto amefunga. Ameenda pale Juma penalty ya kwanza akacheza, nikageuka nikawaonesha kwamba huyu ndo Juma Kaseja. Wale jamaa wakakaa kimya. Tulivyokuwa tunaendelea, tumemaliza ile mechi, nimeshuka kama watu wengine kwenye pitch kwa sababu nina access ya kuingia kule. Nilipokuja kukutana na Juma, Juma analia. Juma hakuwepo kwenye timu. Juma angeweza kusema kwamba mimi nimestaafu, lakini inawezekana hili ni moja kati ya kitu ambacho ameamua kufanya Juma, na kuna kitu amekiacha kwenye nchi hii na watu watakuwa wanakumbuka siku zote. Machozi yake yalikuwa na maana gani? Yeye analia, ana maana hichi. Nikasema huyu ndo shujaa wetu, huyu ndo mtu ambaye ametufanya tusogee twende. Juma ni mkongwe ambaye ameongezwa kwenye kipa baada ya muda mrefu sana. Tuna makipa wengi sana wanacheza mechi. Yes. Juma amekuja amefanya kazi na ni moja kati ya watu ambao wamecheza dakika 90 nyumbani na ugenini, haja concede goal lolote. Amekuja kwenye penalty, amekuwa hero kwa kucheza ile penalty. Tunaenda hatua nyingine. Ni kwangu nikajikuta tu bila kuna niko, sababu pale kulikuwa na coach, kulikuwa na Max wa KMC, kulikuwa na mtu mwingine pia wanapiga naye picha, mimi nikamchukua kwa chini. Ameiduka yuko juu yangu, nimembeba na kimbia naye. Yaani sijajua hata ni kipi kimetokea, lakini yote ni football. Football inawakutanisha watu tofauti tofauti. Kuna watu wakubwa wenye heshima zao, unakutana nao, unafanya nao, mambo yanatokea tu. Yaani ushabiki, kila mtu ni shabiki, hususan kwa jambo ambalo linamgusa na linamhusu.
James, tumezoea kuona mashabiki ndio akifanya vitu kama hivi, lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti sana. Waandishi tumeona na miamko, wamekuwa jukwani as if ni mashabiki kama sio waandishi. Unadhani hii imetokana na nini hasa hamasa hii?
Tanzania ni ya kwetu na sisi ni wa Tanzania. So kwenye swala la kwenda pale hakuna mchambuzi, hakuna shabiki, hakuna nini, sisi wote ni kitu kimoja. Tutaisupport timu yetu whether imeshinda au haijashinda. So kwa muda wote ule, kwanza samahani, ngoja niende nikaendeleze shangwe.